Hii najua itauma wengi, lakini shughuli yenye ilikuwaga na willing buyer, willing seller, sijui ni justice ya nini mnaenda kuseek. Kuongea ukweli, wewe umetoka kwako na nguo fupi, una hata chupi, umeenda kukula kwa bili ya wenyewe. What do you expect kama mi, hmm? Una expect nini? Wewe mwenyewe unasema ati sasa wewe umeonyesha matako yangu, mbona unani record, mbona unani record? But una time ya kujump, si ndio? Cause you were there to collect the money. That was a willing buyer, willing seller. Kama Ochali angepost hizo video, I'm sure hii hasira yote haingekuwa. Huyo dem si ati yako anajua amerekodiwa, she knew. Alijua amerekodiwa. So wachageni kuwekelea boychild kila kitu tu juu ni dem ametumika. Hapana. Mm-mm. Na usitudanganya the age of 22 you don't know the things that ulikuwa una sniff kwa mapua. Wachangeni kudanganyana. Vitu zingine tuwekanange kwa mwangaza. Pia nyinyi mnaingilianga boychild sana. Maybe tuseme makosa alifanya ni kupost, but hapa mi naona ilikuwa biashara. Mimi sioni makosa ya chali hapo. Sawa? That was a trade. They were doing barter trade. At the end of the day, kama chali angekubali wangeenda room na wamalize shughuli zao. Sawa sawa. Hata tujui kama walienda, maybe hata walienda. Lakini for the girl to look more innocent, lazima ajifanye hakuna kitu alikuwa anajua. Lakini kama mi, with that type of a dress code, you knew whatever you were going to do there. Hapo hata usiekelee pombe. Mm-mm. Mm-mm. Hapo ilikuwa shughuli.